Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza linawashikilia baada ya kuwakamata watu 7 ambao wanatuhumiwa kujihusisha na vitendo vya udanganyifu, vitendo vya kitapeli, na tukio hili limetokea kati ya tarehe 27 mpaka tarehe 2 baada ya kupata taarifa kwamba kuna watu wanapita kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza wakiwatisha baadhi ya wafanyabiashara, lakini kuwatisha baadhi ya watumishi wa serikali kwamba wao ni watumishi kutoka ofisi ya Rais kwa maana Ikulu. Kwa hiyo wamekuwa wakipita na kuwajengea hofu na kuwajengea mazingira ya kutaka kufanya vitendo vya rushwa. Baada ya kupatikana kwa taarifa hizo, Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza lilifuatilia kwa haraka na kufika maeneo ya Nyakato na kufanikiwa kuwakamata watu 7 ambao walikutwa na vitambulisho mbalimbali, baadhi yao wakijidai ni sehemu ya marubani wa ndege za ofisi ya Rais na wengine watumishi wa kutoka ofisi ya Rais. Baada ya kuhojiwa kwa kina, watu hao walibainika ni matapeli ambao walikuwa wakijenga hofu miongoni mwa wananchi na kujenga taharuki, lakini kwa malengo ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Wamekuwa wakitumia pia gari ambapo wamekuwa wakivizia misafara mbalimbali. Misafara ikishaondoka, wao baadaye, baada ya magari kadhaa kupita, na wao huunga nyuma wakitumia gari namba T 751 BNL aina ya Toyota Ambulance, wa kujifanya wamechelewa kwenye misafara hiyo. Kwa hiyo hupita na kuwasha ving'ora na kutoa ishara za kwamba wanatakiwa wapishwe wapite haraka, lakini hawa si watumishi wa serikali wala sio watumishi wa ofisi ya Rais, ni matapeli. Watu hawa wamekamatwa na mahojiano yamefanyika kwa kina na baadaye watafikishwa mahakamani. Wamekutwa pia wakiwa na bastola ambao huionyesha kama ni sehemu ya zana zao za kazi za utendaji wa kazi katika masuala ya kiusalama, na wanapenda kubeba mabriefcase na kuvaa masuti ya ajabu ajabu ya kujifanya kwamba wao ni watumishi wa Ikulu. Lakini pia amekamatwa tapeli mwingine ambaye naye anajifanya amekuwa akiwapigia watu mbalimbali, kuwatisha baadhi ya raia kwamba yeye ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza. Amekuwa akiwataka wawasiliane naye kwa kutumia njia ya ujumbe mfupi na kujifanya yuko kwenye mikutano na kujifanya amepatwa na matatizo ya kijamii, kutaka wamuunge mkono katika matatizo hayo ya kijamii. Mtu huyu baada ya kukamatwa, kuipekua simu yake, aliweza kupakua kutoka kwenye mtandao picha ya kamanda wa polisi wa mkoa na kuiweka kwenye profaili yake na kuanza kuwapigia watu mbalimbali huku akiwaomba misaada ya kijamii kwamba amepatwa na matatizo. Lakini walipotaka waongee naye ana kwa ana, kwa maana njia ya moja kwa moja ya simu, yeye amekuwa akijifanya yuko kwenye mikutano na yuko kwenye matatizo. Baada ya ufuatiliaji amekamatwa, naye ni tapeli, ni mtuhumiwa, amekamatwa na baada ya kupekuliwa amekuta pia akiwa na vitambulisho vingine vya idara zingine za serikali, ikiwemo kitambulisho ambacho yeye alijiwekea picha na kujifanya ni mtumishi wa mahakama ya rufani kama karani katika mahakama hiyo. Ufuatiliaji umefanyika na kubaini kwamba huyu si mtumishi wa mahakama yoyote ya mwanzo au ya wilaya au ya mahakama kuu au ya rufani kama yeye ambavyo amekuwa akijitambulisha. Amekuwa ni tapeli na kufika maeneo ya mahakama mbalimbali na kujifanya anawasikiliza wananchi wenye matatizo na kujadili baadhi ya mienendo ya kesi na kuwadanganya matokeo ya maamuzi ya mahakama. Huyu naye amekamatwa na atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Tukio lingine la kusikitisha ni la mtu mmoja ambaye amejulikana kwa jina la Hemedi Jumanne mwenye umri wa miaka 40, Muislamu mkazi wa Sengerema. Mtu huyu alifika maeneo ya Nyakato tarehe 1 mwaka huu kujifanya ni mganga wa kienyeji, na akampata mwanamke mmoja ambaye alikuwa na matatizo, akafika kwake akajifanya anamtibu. Baada ya kufika, mwanaume huyu alimfanyia vitendo vya kikatili vya kumbaka mama ambaye alikwenda kupata matibabu, baada ya kumwekea dawa za kufukiza, za kumpumbaza, na baadaye kujifanya anamtibu kwa kuchukua baadhi ya dawa ambazo aliziweka kwenye sehemu zake za siri za kiume na kujifanya anampa matibabu kwa kuingiza kwenye sehemu za kike za siri. Kitendo alichokifanya ni cha kubaka, kitendo cha kikatili, kitendo ambacho hakiwezi kuvumiliwa wala hakiwezi kukubalika na Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza. Mtuhumiwa huyu amekamatwa, amehojiwa na yeye atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Wito wetu Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza ni kuendelea kutoa taarifa zozote ambazo wanahisi watu wanafanya vitendo ambavyo ni vya kihalifu au vinataka kufanyika vitendo vya kihalifu, na Jeshi la Polisi litafuatilia kwa haraka, litawakamata wahusika, litawahoji, na ikibainika wanahusika na vitendo vya kihalifu hasa vya kijinai watafikishwa mahakamani. Niendelee kutoa wito kwamba Jeshi la Polisi litaendelea kutoa ushirikiano kwa wananchi, na lengo kubwa la Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza ni kuwalinda wao wananchi ambao ni wema pamoja na mali zao. Wahalifu wote ambao wanabuni mbinu mbalimbali kila kukicha, wakifanya vitendo vya kihalifu au kabla hawajafanya au wakati wanafanya au ikitokea bahati mbaya wamekwisha fanya, watakamatwa, watahojiwa, mwisho watafikishwa mahakamani kwa sababu ya hatua za kisheria. Nawashukuru.